Familia ya Radio Maria Kenya Nairobi ina furaha kuwafahamisha uwepo wa Padri Mkurugenzi, Padri George Mwaniki. Padri George atakuwa nasi kwa kutuelekeza sawa katika safari yetu ya imani kupitia baadhi ya vipindi vyetu hewani. Tunasema karibu sana Padri George.
Na bila shaka Maria Mtakatifu by Capotive Singers, kibao ambacho kinatukaribisha katika awamu ya katekesi asubuhi, katekesi asubuhi ama katekizimu ya Kanisa Katoliki, naye Padre George Mwaniki ambaye ndiye padre mkurugenzi wetu hapa Radio Maria Kenya Nairobi, ikiwa siku ya leo atakuwa akizungumzia mengi kuhusiana na maombezi na waombezi, intercession and intercessors or intercessory prayers. Tunaposema kwamba Maria Mtakatifu utuombee, tunamaanisha nini? Watakatifu wote wa mbinguni mtuombee, tunamaanisha nini? Ikiwa basi uko na swali lolote, lolote kuhusiana na haya, kumbuka nambari zetu za mawasiliano zipo wazi. Nambari ya rafa ni 23405, na vile vile utapata nafasi ya kupiga simu kupitia 011 000 2009. Vile vile tupo live Facebook page Radio Maria Kenya dash Nairobi. Sema na sisi ama kupitia upande wa comment section pale Facebook page.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri Mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, Katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of the Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Na bila shaka jinsi ambavyo nimekwambia kwamba studioni tunaye Padre mkurugenzi Padre George Mwaniki ambaye atakuwa akituongoza katika awamu hii ya Katekizimu asubuhi, akituelezea mengi kuhusiana na maombezi na waombezi. Ujambo Padre?
Sijambo bwana Subani, sijambo.
Si jambo.
Wakati mwingine mwema Mungu ametujalia tuweze kutafakari mafundisho, sio tu mafundisho ya kanisa bali mafundisho ya Mungu Mwenyezi kutoka kwa maandiko matakatifu na mitindo ambayo ametufunulia yeye kama kanisa.
Naam. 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 Bila shaka.
So imekuwa furaha yangu tena kukutana nanyi wasikilizaji. Mimi ni Father George Mwaniki. Wakati huu tena tukiwa na fursa ya kutafakari kuhusu maombezi na waombezi, na kwa njia kipekee sana sisi wenyewe tukiwa tuambia Mungu tayari, tupo tayari tutume. Maana kila mmoja wetu analo jukumu la kuwa mwombezi.
Naam.
Sio tu kualika wengine niombee, lakini wewe hauombei. Unalo jukumu pia, eh?
Wewe vile vile.
Hakika hakika hakika.
Naam.
Kwa hivyo tunapoanza tafakari yetu leo hii ama darasa letu, unajua wengine tayari wanasema ni darasa, sio?
Ni darasa.
Wakati wa kufundishwa na kufundishana, eh?
Kama mimi ninayo kalamu na karatasi tayari.
Hakika nashukuru, eh? Ya Mungu atuneemeshe ndio tuzidi kuimarishana, eh?
Naam.
Katika kumwelewa yeye kupitia kwa maandiko matakatifu, sio?
Amina.
Aha, tuwakaribisha wasikilizaji wetu na baadaye basi wakumbuke vile vile tutarajia watupigie simu, watuandikie ujumbe mfupi, watuandikie kwa Facebook na baadaye basi tuweze kuimarishana hivyo ambavyo tumesema kwa kuchangia katika mjadala wa leo. Tunapoanza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ni katika upendo wako Mungu Baba Mwenyezi, mtu mwanao kati yetu, ndio tufundishe njia zako, atushirikishe umungu wake. Hivyo basi tuwe wenye kupalilia ukombozi wetu tunapofuata maagizo yake na tunapowafaa wenzetu kwa sala na njia zingine zote zile. Tukirimie wema wako leo hii na siku zote za maisha yetu, ndio tuweze kuwa wahudumu waaminifu katika shamba lako, unaishi na kutawala daima na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Basi wapendwa wa Mungu, kuanzia Ijumaa iliyopita tuliweza kunukuu Kristo akiwakumbusha waliokuwa wanamsikiza kwamba na wasije wakadharau wale ambao wanaonekana duni sana kati ya wengine, manake malaika wao wako karibu na Mungu kila wakati. Sio tu wako karibu wanashuhudia utukufu wa Mungu bure. Alikuwa anatayarisha, anawaambia hawa wanao waombezi wa kipekee sana, wanao watetezi wa kipekee sana, na ni watetezi ambao vile vile wako karibu na Mungu kwa njia ya kipekee kiasi kwamba sala yao inapokelewa ama mahitaji yao yani inapokelewa moja kwa moja. Sasa basi tuelewa nini? Inamaanisha kwamba hatuko peke yetu, tuna wale ambao wanafikisha mahitaji yetu kwa Mungu. Lakini kuna kitu ambacho nitaomba tuelewane mwanzo kabisa kabla ya kuendelea na tafakari yetu, kwamba tunapoongea kuhusu waombezi, tunapoongea kuhusu maombezi, haimaanishi kwamba Mkristo basi anaweza keti na aseme ninao waombezi basi maisha ni hivyo. Hapana, hatuwaombi wao wenyewe. Ni vizuri vile vile tufafanue hivyo. Hatuombi wengine, twaomba Mungu, lakini tuwakaribisha wengine waombe nasi. Manake hili neno kwa Kizungu the intercessor kuniradhi, or the intercession, manake ni nini? Ni kupeleka ujumbe kwa ajili ya mwingine ama kutoa ombi fulani kwa ajili ya mwingine. Aha, inamaanisha ni kama kuwa daraja kwa mmoja na mwingine. Hivyo basi lazima mwenye ambaye anaombewa yeye mwenyewe awe yuaomba tayari, ana hitaji lake ambalo analeta mbele ya Mungu, lakini akaomba msaada wa mwingine, nisaidie katika hili ambalo ninalitenda. Mwingine atashangaa na aulize, mbona tufanye vile? Iwapo utafuata basi mafundisho na maisha ya Mtakatifu Francis wa Asisi ambaye tunasherehekea siku kuu yake leo, Tunapotazama aliyoyaumba Mungu na kuyafurahia na kuyagana, basi sio yayo ambayo tunayagana ambayo hakika kwa utimilifu tunagana ama tunaongea kuhusu wema wa hayo mambo wa vitimilifu. Mbali tunaongea wema ama tunagana wema, tunasifu wema wa mwenye kuumba hayo. Tunapofurahia maumbile ambayo yametuzunguka, sio maumbile kuniradhi, mazingira ambayo yametuzunguka, ama vile vile tunapofurahia maumbile yetu sisi wenyewe, twafurahia mwenye kutuumba, maanake yeye ndiye asili. Ni kana kwamba twapongeza, ni kama sasa, ni kama yeye venye alivyosema alipotazama ulimwengu na kaona aliyoyaumba kweli ni mazuri, na alipoumba mtu akasema ni mzuri zaidi, ni mzuri mno. Basi tunapofurahi tukasema kitu kizuri sana, ama kwa mfano sasa kama tunaongea mambo ya uombezi, tunapokaribisha wengine, ataingawa baadaye tufafanua kidogo, njoo usali nasi, njoo uombe nasi. Tunamaanisha nini? Kwamba kuna kitu kizuri kilicho ndani ya huyu mtu, kuna msaada ambao unaweza tokana na huyu mtu, na yeye mwenyewe hajajipa ule uwezo wa kuweza kuwa msaada kwa mwingine, bali amejaliwa huu uwezo na Mungu. Hivyo basi ni Mungu tunayesema kwamba ni mkarimu kiasi kwamba ameshirikisha uweza wake kwa wengine. Na ndio basi tutakumbushana kwamba tunapoongea kuhusu maombezi ile tunasema kwa kizungu ni multifold, ama ni njia nyingi, ni njia kadhaa. Mwanzo kabisa kuna maombezi ya Kristo ambayo tunaita mediation. Maanake tunaambiwa kwamba he is the sole mediator. Yeye ndiye mwombezi mkamilifu. Tunaposoma waraka kwa Timotheo, Mtakatifu Pauli akituambia waraka wa kwanza, sura ya 2 hapo mstari wa 3 hivi, anaambia vizuri sana. Na yule mwombezi wa pekee ni Kristo. Na uombezi wake huu ni ile tunasema kwa kizungu ni mediation, kwamba sio tu kuombea bali ni kuunganisha. Manake ni Mungu na ni mtu. Hivyo basi kama Mungu ambaye amechukua mwanadamu wetu, anaelewa changamoto zetu, hivyo basi anaweza shirikisha huu umtu wetu umungu wake. Ndio basi tunasema ni kana kwamba anatujalia wema wa kipekee sana, ambao sio tu kuombea bali ni kushirikisha utimilifu wake. Lakini Mtakatifu Paulo pale pale anapoongea kuhusu Kristo ambaye ni mediator, ambaye ni yeye peke yake muombezi, vile vile anawakumbusha watu na muombee wengine ama muombeani nyinyi wenyewe. Kwa mfano, unaposoma waraka wake kwa Warumi, unaposoma waraka wake kwa Thesalonike, haya yote tutanukuu hivi tukiendelea, anatukaribisha tuweze kuombeana. Aha, basi ndio tukasema kwamba maombezi ni aina tofauti tofauti, lakini la kwanza tukasema ni maombezi ya Kristo ambaye ndiye mwombezi mkuu na ndiye huyu ambaye anatuunganisha na Mungu. Kuna uombezi ama msaada wa kisala wa Roho Mtakatifu ambaye anafikisha ujumbe wetu ama nia yetu, anashirikisha katika ule Utatu Mtakatifu katika hali ya kutusafisha sisi, na ndio basi sala zetu zinakuwa zimestahilishwa kupokelewa kwa huu Utatu Mtakatifu. Na kuna ile sasa ambayo sasa ni ya kawaida sana na tumezoea sana, kuna maombezi ya malaika, kuna maombezi ya watakatifu, na mwisho kabisa kuna maombezi yetu sisi kama wanadamu, mmoja kwa mwingine. Naambia mwenzako, niombee hili, niombee lile. Haya mambo yote, wapendwa wa Mungu, tunayapata kutoka katika maandiko matakatifu. Na basi kabla hatujaingia katika maandiko matakatifu, tuweze kuwa na muda mfupi wa pumziko, alafu baadaye tuweze kuendelea. Fatiki mbao, na nikiwakumbusha kwamba tumekaribisha sote tuweze kuchangia, tuweze kuuliza swali, tunaweza andika ujumbe, tunaweza piga simu, na huu ndio umaridadi wetu kama Radio Maria, kwamba tu familia moja ambapo twasikizana na twaongeleza ongele. Na
Naam, bila shaka kuongeleshana padre.
asante, asante, asante.
Shukrani sana kwa haya. Aha, kukumbusha tu kuhusiana na haya ni kwamba nambari zetu za mawasiliano zi wazi. Nambari ya arafa ni 23405 23405. Kumbuka hautatozwa ada yoyote, it is free of charge. Upande mwingine ni WhatsApp 0740566552, na hapo baadaye utaweza kutupigia simu 011 000 2009.
E Bwana. Basi wapendwa wa Mungu, karibuni tena tuendelee na tafakari yetu hasa kuhusu maombezi ama intercessions kwa njia kipekee sana. Basi tukasema kwamba kuna ombezi mara kadhaa, ambako kwanza kabisa kuna ombezi ya Kristo ambaye ni mwombezi mkuu na mtimilifu. Kuna ombezi wa Roho Mtakatifu ambaye anafikisha nia zetu kwa Mungu Mwenyezi na vile vile kufundisha sisi wenyewe kusali. Na vile vile kuna maombezi ya malaika na watakatifu wa Mungu ambao tayari tumekuwa tukisema kwamba tayari washafika katika kanisa la utukufu. Hivyo basi wote wanafurahia na kushahidia utukufu wa Mungu Mwenyezi. Na mwisho basi ukasema kwamba kuna uombezi sisi wenyewe kati ya wanadamu wenzetu, tunapoalikana na kukaribishana, niombee kwa nia hii au nia ile, na Mungu Mwenyezi kwa wema wake basi anapokea sala zetu hapo twazitoa kwa imani. Na huenda tusiweze kufuatilia nukuu zote zetu ambazo tuliko nazo, maanake ni nyingi sana ambazo tuelekeza na kufundisha kwamba hakika hili ni jambo ambalo si kawaida. Napenda kukumbusha kwamba tukinukuu Mtakatifu Petro anaposema kwamba hizi sio hadithi ambazo wenyewe tumejitungia, bali ni yale mambo ambayo tumefunuliwa na Roho Mtakatifu, kwamba mafundisho ambayo tuwafundishana hapa sio mambo ambayo ni ngano tu za kufurahisha tu, ni mambo ambayo tumefunuliwa na Roho Mtakatifu, mengine moja kwa moja katika maandiko, mengine tukaweza kufunuliwa katika mafundisho ya mababu zetu wa imani, walimu wakuu, ambao basi imekubalika na kanisa. Na hivyo basi sisi kama wana kanisa ni jukumu letu, ni wajibu wetu kuyaendeleza. Na basi tunapoongea kuhusu Kristo kama mwombezi wetu na mkuu mediator, yani hili jambo tulipata kwa njia kubwa sana katika the New Testament, Agano Mpya kwa radhi, Alipata kwa njia ya kipekee sana na kwa uzito zaidi, hasa katika nyaraka zake Mtakatifu Paulo anapoandikia Warumi, kwa mfano sura ya 8, kwa mfano mstari wa 26. 26 anaongea kuhusu Roho Mtakatifu. 34 anaongea kuhusu huyu Yesu ambaye ni mediator. Waraka wake kwa Timotheo, waraka wa kwanza wenye tumenukuu mwanzo sura ya 2 mstari wa 3, anasema ni yeye tu pekee aliye mwombezi wetu, ni yeye tu pekee yake anamafikisha nia zetu kwa Baba. Na tunapoendelea katika waraka kwa Waebrania sura ya 7 mstari wa 25, vile vile tena sura ya 7 mstari wa 34 again, kwamba 35 tunaongelewa na kukumbusha kwamba yeye pekee ndiye anayetuombea kwa Mungu Mwenyezi, yani ndiye anayefikisha nia zetu. Hivyo basi inamaanisha nini? Kwamba Kristo hana uwezo wa kufanya haya mambo, ana uwezo manake ni Mungu, lakini angetaka utimilifu huu uweze kuafikiana pale ambapo basi anashirikisha mpangilio wa Mungu tangu mwanzo na sisi wanadamu, basi tuweze kuendeleza haya yote kwa pamoja. Manake tuambua kwamba ujio wake hapa ulimwenguni ilikuwa ni obedience, ama kutii mapenzi ya Baba na kutimiliza upendo wa Baba. Na ndio basi hata leo hii wakati bado angali anaendelea kufanya ile kazi. Manake alituanzishia njia, manake yeye ndiye njia, yeye ndiye ukweli na ndiye uhai. Atakuanzisha njia, akatufunulia ukweli, akatujalia uhai, na sasa angetaka tuendeleze haya. Lakini anaelewa kwamba hili analotukaribisha si katika hali yetu ya kiwanadamu, nguvu zetu haziwezi. Na ndio basi kila wakati ametushika mkono na kuturegesha kwake Baba. Na ndio Mtakatifu Paulo anatukumbusha kwa kuhakikisha kwamba yu karibu nasi vile alivyo karibu na Baba. Hivyo basi sala zetu, nia zetu anasifikisha. Lakini nitoe tahadhari tena, na nikurejelea na rejea, maana nilikuwa nasema hivi mwanzoni kwamba si kwamba tuketi tu kitako tuseme si tunaye Kristo mwombezi, si tunaye Kristo mtetezi, basi si mambo itakuwa vizuri. Tumesema anatusaidia. Hivyo basi lazima sisi wenyewe tuelezee nia yetu ya kupokelewa na Mungu, tuelezee nia yetu ya kushirikishwa na Mungu, kuzidi kuimarisha hali yetu sisi wenyewe na ulimwengu tunaoishi. Na ndio basi pale Kristo anakuja na ile kazi yetu ndio anayoichukua na kuiendeleza. Wapendwa, hii si ngumu iwapo naamini Kristo ni Mungu. Iwapo na Kristo kweli, Kristo alichukua wanadamu wetu, manake anaelewa changamoto zetu, lakini Mungu wake hakuwa ameuondokea kwa vyovyote vile. Hiyo basi anatushirikisha ule Mungu wake, ni ndio rahisi zaidi kwa yote. Sasa kuna lile la pili tukasema kwamba naye Roho Mtakatifu kila wakati anatuombea, anaomba kwa ajili yetu. Na vile vile tukasema kutoka nukuu Warumi sura ya 8 mstari wa 26 kwamba tunaye mwombezi Roho Mtakatifu anayeanafikisha nia zetu. Na naye vile vile si ngumu kuelewa haya, manake huyu bado ni Mungu. Na kama ni Mungu basi Kristo utakumbuka sababu yake ya kumtuma katika ulimwengu. Aliwaambia mitume wake, na msiwe na wasiwasi, Msijue, asimsiwe na wasiwasi kwa sababu hamjui mtawaambia nini, kwa sababu niliyowafundisha atawakumbusha. Ikiwa basi atatukumbusha Kristo aliyotufundisha, ikiwa basi atatufundisha yale Kristo hakuwa ametufundisha, inamaanisha nini? Atamwelezea Kristo yale ambayo nasi tumemwelezea kwamba hatukuelewa, twayahitaji ama twayataka ule wakati ndio yaweze kutuimarisha. Kwa sababu kama ametumwa na Kristo kwetu, kama ametwaliwa na Kristo kwetu, awe msaada wetu, basi kama Kristo amemjalia yale angetaka tuweze kuyaelewa, nasi tunayo nafasi vile vile ya kumwelezea yale ambayo tungetoka kwa Kristo. Na hakika katika maandiko basi tuambiwa haya yawezekana. Hizi nukuu Bwana Suba ni hakikisha kwamba wakati mstahilifu utaweza kuwapa wasikilizaji wetu, manake nitakupa zote, kwa sababu tukianza kusoma Biblia hapa haya mambo hatutaweza kumaliza. Hivyo basi Wakristo wapendwa, wasikilizaji wangu wenzangu, tafadhali naombeni tusinukuu hizi zote kwa Biblia, lakini tutaandika kwa mtandao wetu wa Facebook. Na hivyo basi katika wakati wako unaweza ziangalia na uweze kuzielewa zaidi. Basi tumesema kwamba mwanzo kabisa ni Kristo ambaye ni mwombezi wetu, Roho Mtakatifu vile vile ni mwombezi wetu. Na sasa lile ambalo wakati mwingi inaleta changamoto ni kwamba ni maombezi ya malaika na maombezi ya watakatifu. Na hili halifai vile vile kuwa changamoto kwa Mkristo Mkatoliki. Manake katika tunapokiri imani yetu tunasema kwamba tunaamini kwa nini? We believe in the communion of saints. Tunaamini kwa nini? Aha, umoja wa watakatifu. Yaani inamaanisha nini? Kwamba hili kanisa la Kristo nile tunasema ni transcendental. Aha. Sisi wanadamu tunapeleka sala zetu kwa Mungu. Aha, naye Mungu anajibu sala zetu. Kwa hivyo kuna kule kunainuka and then kuna kule sasa sala zetu zinajibiwa na Mungu. Na pale katikati basi kuna wale ambao tayari hawahitaji kutoa sala zao kwa sababu kwa sasa wao wanautazama tu utukufu wa Mungu, maanake washaufikia, yani ni wale watakatifu na wale malaika. Basi inamaanisha kwamba hawasali nasi? Tumeambiwa na nikanukuu tukianza kwamba malaika wako mbele ya uso wa Mungu wanatoa sala. Tukasema ni wajumbe wa Mungu, hivyo basi wanatoa mapenzi ya Mungu kwa Mungu, wanatuletea. Vile vile basi wana uwezo wa kutoa maombezi yetu na mahitaji yetu kwetu na kuyaregesha kwa Mungu. Na ndio basi pale tunasema kwamba hawa walio malaika, hakika tunaposoma waraka wa Yohana hasa Ufunuo, basi tunasikia haya mambo kwamba kunao walikuwa wamezunguka wakisifu Mungu na wanazipokea sala. Wanapokea sala kutoka wapi? Manake ni familia moja. Wanapokea sala kutoka kwa sisi ambao tu hai, tu katika ulimwengu. Na wanapokea sala, tulisema hatuwaombi wao wenyewe, bali tuwaomba Mungu. Basi wanapokea sala sio kwa ajili yao wenyewe, wanapokea sala na kuzipeana kwa Mungu Mwenyezi. Manake sala zote zetu tuwaelekeza kwa Mungu Mwenyezi. Na kama ni hivyo basi, sisi wenyewe wanadamu tunakujia wapi? Inakuwaje basi sisi wenyewe tunaombeana? Ukisoma vizuri waraka wa Mtakatifu Petro anatukumbusha kila wakati kwamba tu kundi la makuhani. Na anapoongea kuhusu kuhani, kila mmoja tunafaa kujiuliza umuhimu wa kuhani ni upi? Umuhimu wa kuhani ni upendo wa Mungu, ni kuandaa sadaka kwa ajili ya kuomba msamaha wa dhambi. Na basi kama kila mmoja wetu ni kuhani, inamaanisha kwamba kuna ile njia ambayo anashiriki katika kuandaa sadaka. Na sadaka kama ni ya kuomba basi msamaha, na vile vile kutoa shukrani, vile vile kutoa sifa, ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya wanadamu wenzao. Kwamba kwa mfano kama wale sasa ambao ni makuhani walioteuliwa, ambao kwamba wanaandaa sadaka kwa ajili yao wenyewe na kwa ajili ya wengine, basi tayari wamekuwa intercessors, maanake wanatoa sala kwa ajili ya wengine. Na ndio basi tukaongeza kwamba sio tu wale ambao tunasema kwa kizungu ministerial priesthood, kama sasa kwa mfano Father George ambaye tayari amepata daraja ya upadri, anatoa ibada kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya wengine, hivyo basi anaombea wengine. Lakini vile vile sisi kwa njia ya ubatizo tumeshirikishwa upadri, yani ile common priesthood, na hata katika misa takatifu tualikwa vile. Tuambiwa basi tusali, salini ndugu zangu. Hivyo basi tuna uwezo wa kutoa sala zetu na sala za wengine kwa ajili ya mahitaji yao. Lakini vile vile unaposoma nyaraka zake Mtakatifu Paulo, unaposoma waraka wake kwa sana sana kwa Wafilipi ama kwa Wakolosi, anaambia vizuri sana, naombeeni wazee wa kanisa. Na anasema vile vile, nami na wazee wa kanisa tunawaombea ninyi. Na wakati huo ukumbuka kwamba ako hai bado.
Ako nasi, ako kati yetu. Anawaombea ndio wafanye nini? Anawaombea ndiyo ile nia yao ya kujuana na Kristo, ile nia ya kuendeleza kuhubiri Injili iweze kuwafikiana. Lakini vile vile anawapa lile jukumu na kuambia nanyi vile vile niombeeni na tuombeeni. Basi ni wapi kwingine tunataka kupata haya maandiko kama si kwa Biblia Takatifu? Iwapo Mtakatifu Paulo haya yote anayagana. Nakumbuka yeye anasema vizuri sana, nami nikiongea kama mwenye amejawa na Roho Mtakatifu. Basi sio maneno yake tu ya kiuelevu kwa sababu alikuwa amesoma sheria, hapana. Haya ni maneno sasa ambayo amefunuliwa na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ashachukua ile nia yake ya kutaka anapomuuliza Bwana nifanye nini? Na Bwana anamwambia kwa sasa nitumikie mimi. Huyu Roho basi ndiye anachukua ile sala, kwa sababu umetamani kutumikia Bwana na utamtumia hakika, basi ndiye anamuelekeza. Kwa hivyo mafundisho yote ambayo anatutolea ni mafundisho yale amefunuliwa na Roho Mtakatifu, ni kushirikishwa alikoshirikishwa na Roho Mtakatifu mapenzi ya Mungu ya ukombozi wa watu wake. Basi wapendwa wa Mungu, inamaanisha nini tunaposema kwamba tunalo jukumu la kuombeana sisi wenyewe na vile vile tunao waombezi hasa watakatifu na malaika? Inamaanisha kwamba basi mambo imeishia hapo? Hapana. Wakati mwingine hata Paulo huwa anatukopesha hili jina, anasema tuombe ama watakatifu niombeeni, the saints of God pray for me. Tutanukuu kabla ya kumahitimisha hilo. Inamaanisha nini anapotuita watakatifu ili hali tu katika huu mwili? Na kawaida tunajua hatuja kuja kumuita mtu angali katika huu mwili mtakatifu. Inamaanisha nini? Tayari tumeanza ile safari yetu ya utakatifu. Tunaanza kwa uwezo wetu, tunaanza kwa hii safari ya utakatifu, maanake ambao tayari wako katika kanisa la utukufu wanatuombea, wanatukaribisha tuweze kujiunga nao. Vile vile tumepokea mwito wa Kristo, basi tumeanza kujisafisha sisi wenyewe kwa matendo mema na kwa kutubu dhambi, na basi tunao uwezo wa kuleta sadaka iliyotimilifu. Maanake tuambiwa kwamba katika waraka kwa Wagalatia kwamba nayo sala ya aliye mtakatifu ya kubarika haraka sana. Vile vile tunaposoma Mithali 15, tuombe vile vile kwamba sala ya mtakatifu ya aliye mtakatifu, sala ya yule aliyejisafisha inakubalika haraka sana kwa Mungu. Na basi Mtakatifu Paulo anapotuita watakatifu anatukumbusha sala zetu ndio ziwe haraka kufika kwa Mungu kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya wengine. Ni vizuri basi tuweze kuwa tumejisafisha vile kwa kufuata Kristo, huyu ambaye ndiye mwelekezi wetu, ndiye mwombezi mkuu, ndiye mwombezi mtimilifu. Tuchukue muda mfupi kidogo tuweze kurejelea na tuweze kuhitimisha, na hivyo basi tuweze kupata mchango wako wewe, tupate swali lako, na basi tuendelee kujuzana kuhusu maombezi ya watakatifu, maombezi sisi tu wenyewe, maombezi ya Kristo na maombezi ya Roho Mtakatifu. Tupate kibao.
Mama Maria ni mama yetu. Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa.
Basi karibuni tena wasikilizaji wenzangu, karibuni tena Radio Maria. Ni wenyu Father George, na tunaendelea kutafakari kuhusu uombezi na maombezi, na hili jambo ambalo unajua wakati mwingine huwa lazua utata, hasa hata wakati tunaposema Mama Maria mtakatifu wa Mungu tuombee, wengine wanashangaa mbona atuambie watuombee. Na Mtakatifu Tomaso huwa anatuambia hivi, unapotoa sala, haswa unapomshirikisha mwombezi, kuna mambo mawili haya, ama kuni radhi, unapotoa sala kuna njia mbili ambazo huwa sala ipo. Mwanzo kabisa unaweza itoa moja kwa moja kwa mwenye unaomba. Kwa mfano unapoambia Mungu, nijalie hili. Lakini kuna njia ya pili ambapo unashirikisha mwingine, unaambia naomba hili nifae ama nisaidie tuweze kuomba kwa ajili yake. Ndio basi Mtakatifu Toma wa Aquino anasema hivi, kwamba sala inachukua mikondo miwili, kwamba inaweza jaliwa ama inaweza jibiwa na mwenye tunaomba, ama la pili inaweza jaliwa ama jibiwa kupitia kwa mwingine. Na hili tunalijua. Hii ni kawaida yetu kwa mwanadamu. Kawaida sana unapohitaji kitu unapitia kwa mwingine, maana unajua labda ana nafasi ya kipekee sana. Ama wakati mwingine labda unajua kwamba kama vile Mtakatifu Paulo anapotuambia katika waraka wake wa pili kwa Wakorintho, anatuambia kwamba kadri ya sala zilizo nyingi ndivyo ilivyo furaha. Manake katika sala basi twakubali kuinuliwa katika ile hadhi ya watakatifu, manake twashiriki umungu. Manake kuandaa sala ambayo ni aina moja ya sadaka tunazozitoa ni kushiriki maisha ya Kristo ambaye wakati wote anatoa sadaka kwa Mungu. Basi tunaposali tukiwa wengi inakuwa furaha zaidi, manake familia yetu ya wenye imani inakuwa kubwa na wote wanatenda kitu kimoja ambacho ni sala. Basi ndio tukasema kwamba tunapowashirikisha wengine na kuwakaribisha wasali nasi, tukumbuke sio kwamba si wao wasali peke yao, bali tusali na watuombee vile vile. Isipokuwa sasa kanisa lile ambalo liko katika utakaso, wengine wote tuna jukumu la kujiombea na kutuma wengine watuombee. Sio kwamba watatujibu wao wenyewe. Mwenye atajibu ni Mungu mwenyewe kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye tulisema ndiye mwombezi mtimilifu peke yake. Na ndio basi sio na wasiwasi mwenzangu unaposema vile, manake tunaomba Mungu pekee, na kwa njia ya sala zetu na sala za waombezi wetu, ile nia yetu vile vile inaelekezwa kwa huyu Mungu, manake ndiye pekee aliye na uwezo wa kutujalia kile ambacho twakitafuta. Yeye ndiye anajalia watu kulingana na neema na neno wake. Hii soma Zaburi haya utayapata. The Lord will give grace and glory. Yeye ndiye anajalia watu neema na utukufu. Yeye anatushirikisha. Yeye vile vile anawatuma malaika wake, ambavyo tumekuwa tukisema kwa siku mbili ambazo zimepita, kwetu sisi kama wanadamu kuweza kujibu mahitaji. Mengine ingine ni sala lakini haitaijisema. Lakini manake tunajua Mungu ndiye anayetujalia kwa basi hivyo basi tumekuwa tukitamania tu aweze kujibu hii sala, hata ingawa tujapata maneno ya kumwelezea, na hivyo basi anatumana ndio hiyo sala iweze kujibiwa. Na katika waraka wa Ufunuo unaposikia kwamba the smoke of the incense of the prayers of the saints ascended up before God from the hands of angels. Yani basi na sala ikainuliwa kama tunakumbuka vile tulisema hiyo jana. Kutoka kwa nani? Kwa malaika. Na ikapanda kwa mikono ya nani? Ya malaika. Kuniradhi, sala ikatoka kwa watakatifu na ikachukuliwa na ikapokelewa na mikono ya malaika. Basi haya maneno yote ninayoyanukuu, ninataka kuhakikishia ama kukupa ithibiti kwamba hakika mambo ya maombezi sio mambo ya kujitungia sisi, mbali ni mambo yaliyo katika maandiko, ni mambo ambayo yako katika tamaduni za kanisa, ni mambo ambayo Kristo Mkristo Mkatoliki anafaa kuyachukulia na uzito wake. Na basi unapoalikwa na mtu niombee, usimwambie tu nitakuombea. Muombee kama umaanisha mniombee. Ukiomba mtu niombee, maanisha kwamba unamkaribisha aweze kukuombea. Iwe unamaanisha iwe unasema, maanake huu si mzaha. Hapana, hii ni mambo timilifu ya imani, mambo ya kuombeana, mambo ya kualika wengine waweze kutuombea. Na mababa wa imani katika mtagusiko moja, ule wa Trent, wanasema hivi: watakatifu wako katika utukufu mmoja na Kristo. Hivyo basi wanao uwezo wa kutoa sala za wanadamu kwa Mungu. Ni vizuri basi tuombe msaada wao kwa kutoa sala zetu, manake wao wanaweza kutusaidia na tuweze kunufaika kutokana na msaada wa Mungu kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo, huyu ambaye ni Mwokozi na Mkombozi. Basi ikiwa utapinga hili, inamaanisha basi unapinga uwezo wa Kristo wa kutuokoa. Inamaanisha unapinga uwezo wa Kristo wa kutuunganisha na Mungu. Inamaanisha unapinga uwezo wa Roho Mtakatifu wa kutukumbusha aliyotufundisha Kristo, kutufundisha mapya na vile vile kutusafisha, ndiyo tuwe wastahilifu wa kutoa sala zetu kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya wengine. Basi wapendwa wa Mungu, kwa wakati huu sasa basi tutawapa nafasi tuweze kuchangia mada ya leo, tukikumbushana kwamba tunaongea kuhusu maombezi, na maombezi ambayo yatokana na Kristo mwenyewe, maombezi ambayo yanatokana na Roho Mtakatifu, maombezi yanayotokana na watakatifu wa Mungu na malaika wa Mungu, na maombezi ambayo yanatokana na sisi wenyewe tunapoombeana, na vile vile tunapoombwa tuweze kuombeana. Na hivyo basi tukaribishwa tuwe watiifu kwa haya yote.
No.
Ya, asante sana Bwana Subanize.
Shukrani sana. Naona kuna moja kwenye laini za simu. No.
Mkaribi.
Aha. Radio Maria, hello. Radio Maria, tumsifu Yesu Kristo.
Jina la Maria daima na milele na milele, amina.
Karibu sana, nazungumza na nani?
Nazungumza na Paul Emudu from Kawangware 56.
Yes, Paul, niambie.
Bado nimekufuata utaratibu mmoja baada ya ingine, mmoja baada ya ingine.
Naam.
Hiyo litania la Bikira Mama Maria ni kitu cha muhimu sana, ni maombezi, ni sisi wenyewe.
Naam.
Alafu ni kitu akata kama jambo lolote linafanyika, kama akati unakuwa kwa vikundi ama kuenda kwenye maombi, litania la Bikira Mama Maria inakuwa kitu cha muhimu sana.
Asante.
Asante Paul.
Alafu jambo la mwisho,
Naam.
hata kama unaenda kanisani, akaenda kusoma sala litania la Bikira Mama Maria inasali kwa sisi wote, wanajibu kwa nini kwa jibu kwa Mama Maria, mama muombezi wetu.
Naam.
Mara ngapi tunasema tusifu siku zote Yesu, Maria na Yosefu anazidi kutuombea sisi wote.
Yosefu. Haya, shukrani sana, ubarikiwe. Naam, shukrani sana. Huyu anafahamika kama Paul Emudu, anasema kwamba ni jambo jema kushirikisha sala za malaika na watakatifu. Ametolea mfano pale litania ya watakatifu na litania ya mama yetu Bikira Maria. Ubarikiwe sana. Na bila shaka tunakaribisha mchango wako kupitia nambari ya rafa 23405 na vile vile mtandao wa WhatsApp 0740566552 na vile vile unaweza tupigia simu hewani 011 000 2009 011 0002009 ikiwa kuna swali lolote ama jambo lolote ambalo ungependa kuliongezea ama jinsi ambavyo umeweza kuelewa mafundisho ya siku ya leo. Na bila shaka namwona hapa Saduma George tuned in from Our Lady of Guadalupe. Asante sana Padre, God bless you.
Amen.
And thank you so much, Subanese, for the show today. You have made my morning together with Reverend Father George. May you be blessed so, so much.
Amen.
Huyo ni Rosella wa Ouma. Asante sana, ubarikiwe.
Aha, asante Lazera.
Aha, tuko pamoja nikihakikisha. Aha, okay, nawakilisha Kristo Mfalme Kangemi, Christ the King.
Aha.
Huyo ni Sami Muchesi Masheti.
Asante sana Sami, eh?
Naam. Vile vile tunaye hapa James Achayo, aha, following you from work at nikiwa kazini maeneo ya Syokimau. Shukrani sana. Kuna Daniel G. A. Shiku tuned in aha, tu sana sana from Kandara Kamoro.
Aha.
Thank you so much. Vile vile Christine Kumi akiwa maeneo ya City K Kangemi, that is Christ the King.
Aha.
Kuna huyu Caroli Wams, intercessory prayer is bringing someone else's needs before God, trusting God to take care of others, whether they are loved ones, friends, enemies, or total strangers. Praying for the living and the dead is one of the spiritual works of mercy. And therefore intercessory prayers is a powerful way to support others.
Amen.
spiritually.
That's very true. That's very true.
Okay.
Hakika.
Thank you so much, Carol Wams. God bless you so, so much.
Asante Karo.
Asante sana. Kuna Irene Wanjiku akiwa maeneo ya St. Teresa Catholic, maeneo ya Ngecha, anasema anatufuatilia.
Ngisha. Aha, shukrani.
Aha, Jacinta Karugi, asante sana akiwa maeneo ya Ruai.
Aha, asante.
Mary Triza Njambi, tuned in. Hello Marian Subanis and Father George, tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele amina.
Aha, asante sana Mary Triza Njambi, kikombe cha baraka. Tulikuwa naye hapa siku ya Jumapili.
Jumapili eh? Aha, vizuri vile.
Naam. Asante sana Mary Triza kwa haya, God bless you. Susan Kamotho Mbugwa, thank you so much. Na vile vile Josephine nani hapa akiwa maeneo ya Kitengela, Josephine Nzioka.
Nge. Aha, nzioka.
Aha, kuna huyu Rose Kirui ama Rosetta akiwa maeneo ya Eldoret.
Aha.
Tuned in nami pia nategea na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mafunzo mazuri. Aha. Okay, baba wewe ndio baba wa kiroho. Ila swali langu ni je, tunapowataja wale walio kwenye jumuiya ya wafu watuombee, ilhali wao ni wafu, inawezekanaje? Asante sana. Huyo ni Rose Kirui. Naam. Pengine niendelee, labda utaweza kulijibu baadaye.
Baadaye, yes. Aha.
Alright. Good morning Subanis, mafunzo mazuri kutoka kwa Padre George, abarikiwe sana. Shukrani sana. Huyo ni Esther wa Mala. Ave Maria Power, good morning Marian Subanis and Father George, asante sana kwa mafunzo haya mazuri, mbarikiwe sana. Huyo ni Fabiola wa Athi River. The program is wow and is lit. It's awesome. Be blessed.
Asante.
Happy Wednesday.
Amen, amen.
That's from Shiko Ndere.
Aha, sikunderea. Aha, tulikuwa naye asubuhi pia.
Okay. Asante sana Shiko. Labda sijui upande wako ama niendelee.
Upande wangu kuna jumbe kadhaa kadhaa hapa.
Naam.
Tumsifu Yesu Kristo. Lilian Ting'ang'a, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku njema, mafunzo mazuri yamenielimisha na kuijenga kiimani na kiroho. Mungu akubariki padre na kuinue sana kiimani na kiroho ili ufafanue mengi zaidi. Muwe na good day. Asante sana Lilian. Vile vile tuna ujumbe hapa kutoka kwa nani huyu mwenzetu mama hajatupa jina lake. Good morning to you Father and Subanese following the program. I've learned a lot. Thank you for the song Mama Maria ni mama yetu, blessed day. Vile vile, aha, ndio huyo sasa ujumbe umerudiwa tena. Then tuko na Grace Kifutu tuned in St. Vincent Pallotti the Great Market. Thanks God for giving me this new day. Good lesson. Request song Salam Maria Cheroko Cheroko. Hii ni ya leo ama ni ya jana? Ni ya leo tu. Na jana huu wimbo aliomba, tulimpa kweli ama muda ulitupa kisogo?
Ya leo. Muda ulitupa kisogo.
Alitupa kisogo, Kwa hivyo atatuvumilia, lakini tukipata nafasi tutaweza. Thanks Father and Subanese, good teaching. Emery kutoka Kitengela, asante sana Emery. Tumsifu Yesu Kristo. Come from Jessica Rosary ya Maria Mtakatifu ni mnara wa Wakristo wote. Naamini be blessed. Ndio tukasema basi sala kwa umoja basi inakuwa ni kitu cha furaha zaidi, maana ndio tumealikwa tuwe familia moja ya imani.
Naam.
Asante sana. Aha.
Shukrani sana. Vile vile ningependa kumtambua nani hapa, David Wakini akiwa maeneo ya Nanyuki Town, naye Mary Mweni, thank you so much. Labda turejelee lile swali.
Lile swali letu ya jumuiya ya wafu.
Naam, naam. Naam.
Asante. Naam. Mwanzo tulipokuwa tunaanza tulikumbushana kwamba tunapoongea kuhusu waombezi, hii kategoria ya tatu ambao ni malaika na watakatifu. Aha, watakatifu tayari tushaongea kwamba tukasema hawa ni wanadamu ambao walikuwa katika ulimwengu tulio na wakaweza kuyadhibiti majaribu kwa msaada na neema ya Mungu, na sasa tuna imani kwamba washafika katika kanisa la utukufu. Na hakika kitambo kata kanisa itambue na itikie kukupa hii title ya mtakatifu ama uitikie mtakatifu, basi kuna baadhi ya yale mambo unafuatilia. Maybe wakati tutakuwa na hiyo fursa tutaweza kuongea zaidi kuhusu the causes of beatification and causes of canonization, manake ni mambo fulani kanisa inafuatilia katika historia. Na basi hata kama tunasema wafu ni wafu wa aina gani, hatuombi tu atukaribishe wale wafu wasali nasi. Wale tayari tunadhibitisha kwamba tayari washaingia katika kanisa la utukufu. Na ndio hao ambao tulisema mwanzo kabisa tunapokiri maneno kwamba naamini katika nini ya watakatifu, umoja wa Communion of Saints. Bwana Subanis.
Naam.
Aha. Tunaamini kwa nini? Tunaamini kwa nini?
Communion of Saints kwa Kiswahili ni nini?
Umoja wa Watakatifu.
Umoja wa watakatifu, Si ndio sasa?
Naam.
Na tunapoongea kuhusu umoja wa watakatifu, ni umoja upo wa watakatifu? Tukasema Mtakatifu Paulo anapotuita watakatifu ili hali tu katika huu ulimwengu, anatukumbusha kwamba tuko katika safari ya kuhitimika katika utakatifu tulioshirikishwa na Kristo. Lakini kuna wale tayari washahitimika, na ndio hawa tayari katika kanisa la utukufu. Kuna wale ndugu zetu ambao hawajafika kwa sababu hata ingawa walikuwa wema katika ulimwengu, hapa na pale labda kulikuwa na ndoa la dhambi hapa na pale, na ndio basi ambao tunawaombea ndio Mungu aweze kuwasafisha na kuwafisha katika kanisa la utukufu. Na tukasema basi hivi kwamba sisi tulio katika ulimwengu huu ambao tunaitwa the Militant Church, ama kanisa ambalo kwa sasa bado lingali linapigana na magumu na majaribu, hatuna budi kujiombea sisi wenyewe na vile vile tuombee ndugu zetu waliotutangulia. Lakini tuna bahati sana kwa sababu kuna wale ambao washafika tayari. Wale sala zao ni ile tu ya kumsifu Mungu, hakuna mahitaji ambao wanamtolea Mungu. Maanake tulisema wao kama pamoja na malaika wanaishi siku zote kutazama na kufurahia utukufu wa Mungu. Basi sala zetu wanazichukua, wanazifanya zao, wanazifikisha kwa Mungu. Na tumeelezwa hili na Mtakatifu Paulo. Hizi ni kutaziweka kwa kurasa yetu ya Facebook, ndio Mkristo yote yule wakati wote yule anaweza ziangalia na kuweza kusoma Biblia, manake muda hautaturuhusu kusoma kwa pamoja, lakini wasikizaji wakitaka tufanye vile tufanye vile. Basi tunapoongea, mwenzetu alipoongea kuhusu jumuiya ya wafu, na chukulia kwamba anamaanisha hawa ambao wametutangulia tayari, na tayari tunathibitisha kwamba washafika katika kanisa la utukufu, ambaye wa kwanza kabisa ni Mama Maria. Manake yeye huyu hata kabla ya ndiyo tufanye uchunguza mambo yake utakatifu, atakuwa katika ulimwengu tayari alikuwa amesafishwa, na ndio basi akaweza kumpokea mwana wa Mungu pale malaika anakuja na kuambia kwamba wewe umbarikiwa. Sio? Blessed are you. Wewe umbarikiwa. Kubarikiwa ni kufanya nini basi? Ni kuinuliwa hali yake na kujaliwa nguvu za kipekee sana, kwamba hata ingawa yuko katika ulimwengu uliojaa majaribu ataweza kuyastahimili, ndio aweze kumbeba Kristo ama kumgawia umwili wake. Mjalie umwili wake. Basi yeye ndiye wa kwanza. Na basi tunapomwambia mama tuombe, tunajua kwamba hatuambii aliyekufa atuombee, tuambie aliye hai atuombee. Manake tunasikia katika kitabu cha Ufunuo kwamba wapo hai hawa malaika hawa watakatifu, wanasifu jina la Mungu kila wakati, wanatoa sala zetu na kuzipeana kwa mikono ya malaika kwa Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo sio wafu ambao tuwakaribisha kwa njia ya sala watuombee, mbali ni watakatifu.
Watakatifu. Naam.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante.
Je, umetaja malaika Roho Mtakatifu na vile vile ni mwombezi wetu na vile vile mama yetu Bikira Maria. Na je, sisi pia ni waombezi wetu?
Hakika.
Fabiola wa Athi River.
Asante. Fabiola, yes, ni kweli. Sisi tu waombezi wa wenzetu.
Naam.
Na ndio nikasema mwanzo kuna ile hali yetu vile Mtakatifu Petro anatukumbusha kwamba tu makuhani.
Naam.
Hivyo basi kama tu makuhani inamaanisha kwamba tuandae sadaka kwa ajili ya wokovu wetu sisi na wokovu wa wengine. Vile vile Mtakatifu Paulo mara nyingi sana anawaambia anapoandika waraka wake, anamniombee mimi, anapoambia ni kina nani? Ni kanisa fulani, kwa mfano kanisa la Wakorosi, anawaambia mniombee mimi na viongozi wengine wa kanisa, na wanawahakikishia nami nawaombea, na ule wakati yu hai, na mimi na wazee wa kanisa tuwaombea. Vile vile unaposoma waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 5, nasema hivi, tuwaombee wengine, ama sala zetu zinaweza kuzuia wengine kuanguka katika dhambi, na ikiwa wako katika dhambi basi wanapewa nafasi ya kuinuka kutoka kwa zile dhambi. Sala zetu kina nani? Sisi waumini. Unaposoma waraka wake wa 3 mstari wa 2, Unajua sasa ninaposema waraka wa 3 sijasema sura. Ningetaka wasikilizaji waniambie kwa nini sijasema sura ya waraka wa Yohane wa 3. Nisema tu mstari wa 2. Ningetaka kabla ya kuhitimisha basi watu waambie kwa nini sijasema sura. Nisema tu mstari wa 3. Ataambia kwamba Yohana anasema kwamba na ninamwombea Gaius ndio aweze kurejelewa na afya njema. Yu hai, anamwombea mwenye aliye hai. Basi mimi na wewe wakati huu si ndio mitume, si ndio tumepokea injili ya Kristo, si ndio tunayoishi, si ndio tunayoihubiri. Ni wakati wetu basi wa kuombea wengine na kualika waweze kutuombea kama hawa Mtakatifu Paulo na mitume wengine wanavyotufundisha kuombeana, manake tuna huo uwezo, manake tumeshirikishwa kazi ya Kristo. Tulisema ndiye muombezi mtimilifu. Mimi na wewe tukaitwa wa Kristo. Hivyo basi tumekuwa Kristo wengine, another Christ, na kazi yake lazima iendelee ya kuombea waumini. Tunapojiombea na tunaombea wengine. Na nikasema nitarudia tena, unapoalikwa na kukaribishwa na mtu niombee, tafadhali usimwambie tu nitakuombea, hakikisha kweli umemwombea. Maanake haya sio mambo ya mzaha, ni mambo ya kiroho.
Kiro.
Asante sana Bwana Subanis.
Naam.
Kuna swali lingine pande hiyo?
Naona muda unatupa kisogo.
Aha.
Japo hakuna swali. Naam. Naam.
Sawa basi.
Lakini sasa hapa naona kuna mtu mmoja tu amesema praise, nani huyu?
Naam.
Emmanuel from Baba Dogo, asante. We praise God. Naomba wimbo nimewalisha kwa unono wa ngano. Vile vile tuna ujumbe wake Chris Mutuko from Yasafa. Tumsifu Yesu Kristo, wana Maria wote, namshukuru Mungu kwa siku nyingine, tumtumikie. Nia yangu atujalie afya ya roho na ya mwili. Asante sana Bwana Chris na wote ambao umekuwa pamoja tukaweza kusikizana na kujuzana na kukumbushana kuhusu maombezi na uombezi. Basi itakuwa vizuri tuweze kulichukua hili jambo kwa umakinifu. Tunaye mwombezi mmoja ambaye ni Kristo, na wote tulinganisha kujilinganisha naye. Yeye hasiti kutuombea. Anapotujalia Roho Mtakatifu ana tufunulia mapenzi ya Mungu. Vile vile tulisema kwamba kwa kizungu tulisema he enlightens us, eh? Basi anaangaza nyoyo zetu. Basi nasi vile vile kwa maombezi yetu tuweze kuwaleta wengine zaidi. Tusiwe what do we say when you mean in Kiswahili?
Wachoyo.
Tusiwe wachoyo kwa sala, eh? Tusiwe wachoyo kwa sala. Tuwe wakarimu kweli kweli, naye Mungu Mwenyezi atatujalia huu karimu na aweze kutupa wema wake. Tumekuwa tukiongea kuhusu uombezi na uombezi. Mungu Mwenyezi ambaye ametufanya familia moja, hakika azidi kutujalia kuthaminiana hivyo hivyo, na ndiyo changamoto za mwingine kwa changamoto zetu, furaha za mwingine kwa furaha zetu. Imani thabiti yangu basi inanifaa mimi, ndio niweze kumfahamu mwingine, imani yake iweze kuimarika. Mungu Mwenyezi atuneemeshe na kutujalia wema wake. Tuhitimishe kwa sala, isipokuwa kama kuna jambo lingine, lakini litashughulikiwa baadaye. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu Baba wa rehema, unayekaa kati yetu, haswa katika umoja wetu unaoafikishwa na Kristo mkombozi na mwombezi wetu mtimilifu, tazame sisi familia yako uliotufanya wana wa ufalme wako kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tujalie tuzidi kuthaminiana siku zote, na ndio tuweze kufaana kwa sala na misaada nyingine yote ile ya kiroho. Ndio wema wako uwe nasi siku zote, furaha yetu itimie, tuweze kukutulia sadaka itakayokupendeza wewe, nayo pokea sala zetu na kuzijibu kadri ya mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi tumsifu Yesu Kristo. Mpaka wakati mwingine, mimi ni wenyu Father George. Tumekuwa tukizungumzia maombezi na uombezi. Asanteni sana.